Lakini siku hizi mambo yaliyo masikioni ni kama matatu au manne. Kwanza, tumekuwa na sherehe za miaka 51 ya mapinduzi yetu matukufu ya 1964. Mapinduzi ambayo yametugomboa sote. Mapinduzi yalitokea kwa sababu kulikuwa na utawala wa wachache dhidi ya wengi, na sababu zilofanya mapinduzi yatokee nitazieleza baadaye. Tumezisikia hotuba za viongozi wa CCM hasa wakiandamana na katibu mkuu wao Mheshimiwa Kinana, pamoja kina ndugu Ali Vuai, kina ndugu Salmini Sheha sahibu wangu, kina Haji Heri ndugu yangu wa Kitumbatu. Katika hotuba hizi nyingi, kikubwa nilichokiona mimi kwa kusikiliza mitandao na magazeti ni vitisho. Tunatishwa, tunatishwa, tunabaguliwa, tunasengenywa na mjumbe wa halmashauri kuu wa taifa na mjumbe wa kamati kuu ya CCM ambaye namheshimu kwa sababu ni kiongozi wangu wa serikali, Mheshimiwa Seif Iddi, anafika daraja kujishusha heshima yake na kuanza kumsema Jussa hadharani. Nazungumza kama makamu mwenyekiti wa chama kumwambia mjumbe wa halmashauri kuu wa CCM kwamba daraja anayoendelea si daraja nzuri, daraja ya kuanza kusema nani ni Mzanzibari na nani siye, wengi watakuwa siwo. Na inasikitisha kwamba siasa za ubaguzi ndiyo itikadi kuu ya chama cha CCM. Na bahati mbaya, nasema leo, nasema taratibu kwa sababu na huzuni kidogo. Na bahati mbaya Wazanzibari tulivyo wapumbavu, wanakuja viongozi wa bara, kwao mambo yamewashinda, wanakuja kuchochea kutugombanisha kwa ubaguzi wa asili, ubaguzi wa makundi. Wao bara wako zaidi ya kabila 120. Mie nyingine hata zile kabila sizijui majina, lakini sijasikiapo viongozi wa bara wanapozungumza siasa juu ya majukwaa wakaanza kusema yule Muhaya, yule Mchaga, yule Mmakonde, yule Mzaramu, yule Mnyamwezi. Hawasemi kwao, hawasemi. Nimekuwa kwenye siasa zaidi ya miaka 20 tangu niko shule, sijamsikia Nyerere wala Mkapa wala Ali Hasani Mwinyi wala Warioba wala wale kina Mbowe kuzungumza masuala ya ubaguzi wa kikabila. Lakini wakija Zanzibar, kubwa wanalolifanya ni kutugawa Wazanzibari sisi Katika makundi. Ni jambo la kusikitisha na ni sumu mbaya sana ambayo matokeo yake watatuacha tugombane, wao wanakwao, watakwenda wanakwao. Maana kina Bimani huwaita madalali, hawa ni zaidi ya madalali, hawa ni nokoya. Mnajua maana ya nokoya? Wale watoto wadogo hawajui. Nokoya ni mtu aliyopewa dhamana ya kulinda shamba. Mara zote nokoya huwa mkali kuliko mwenye shamba. Hawa ni manokoya. Sasa sisi akina Juma Duni na chama cha Kafu tunasikitika sana kwamba bado baada ya miaka 50 hoja kubwa inayotumiwa na CCM ni ya kubaguana. Tusikubali Wazanzibari. Na inachosikitisha, wale wenyewe walioko CCM wanabaguana mule ndani, na yule anayebaguliwa anacheka. Ni upungufu wa akili. Anasimama Kasimu mbunge wa Uroa kwenye bunge la katiba Tanganyika, anawasengenya Wapemba kwenye bunge, na Wapemba walioko CCM wamo mule wanacheka. Ni maradhi ya ajabu. Suala la ubaguzi ni kubwa ndani ya CCM, na kipimo chake ukitaka kuliona wazi, ngojea wakati wa kugombania urais. Salim Ahmed Salim muda wote alikuwa mzuri ndani ya chama cha CCM. Siku alipochukua fomu ya kugombania urais, akatafutiwa kabila yake, akatafutiwa asili yake, akaambiwa huyo Mwarabu, wakati yeye ni mtu alochanganya damu zaidi ya 6. Mansuri Yusufu Himidi baba yake namjua na nimemuona akiendesha lori la makumbi. Alikuwa ndo brigedia wa mapinduzi haya ambao watoto wadogo halikuwa hawajazaliwa wala mikojo ya baba yao haijaumbwa, leo wanawasengenya. Yusufu Himidi alikuwa brigedia wa jeshi la wakombozi wa Zanzibar. Mzee Karume, Mungu amrehemu, akasema masuala ya kubaguana kwa rangi tuache, akasema tuoane kabila kwa kabila. Matokeo ya kizazi hicho ni kina Mansuri Yusufu Himidi, ni kina Muhamedi Mahamudu naibu waziri wa afya, ni watoto wa ndugu zangu Salmini Amuri, ni watoto wa ndugu zangu Ali Kimara, Maruwehi wa Tumbatu, Maruwehi. Siku watakayoshika fomu kugombea urais wataambiwa wa Manga. Ndugu zangu, Mungu amrehemu Diria alibaguliwa baada ya kuwa anataka kugombea urais. Sasa nasikitika leo niko Magomeni, nalisema kwa uchungu kwamba ndugu yangu Salmini Awadhi, jitizame uko kundi gani, na kama unataka ujue kundi lako ndani ya CCM, chukua fomu ya urais uone daraja yako utakayopewa. Ubaguzi ndiyo sera ya CCM, na wanatugombanisha Hata haya hawana. Bahati nzuri Wazanzibari hilo wanalikataa. Ndugu zangu, siku moja nilikuwa niko kwenye hoteli Dar es Salaam, nikawakuta watu wanazungumza matatizo ya ukabila ya Rwanda, ya Watusi na Wahutu, na mnayajua yaliyotokea Rwanda. Watu wamejazwa sumu kwamba mmoja siye mmoja ndiye, yakatokea maafa ya kifo vya kimbari. Vifo vya kimbari ni kwamba kiasi milioni 1 walifariki kwa kuambiwa tu kwamba huyo ndiye, huyo siye. Mimi nilipokuwa sekondari sukuli, ndugu zangu, nilisoma na vijana wengi wa Kiarabu, wengine wameondoka. Nyinyi ndugu zangu, leo pelelezeni mnapokwenda kuwapeleka watoto wenu shule. Watoto wadogo wale wa miaka 4, 5, 7 hawajui nani Mwarabu, hawajui nani Mwafrika, hawajui nani Mswahili. Wanajiona ni watoto walioko shule. Wakifika miaka 18 anaambiwa huyo Mwarabu, lakini baba yule tumesoma naye, Mwarabu huyo, Mpemba huyo. Mie nauliza, hivyo Mjapani akiolewa na babu wa Tumbatu atazaa zimwi? Mawazo ya ukabila, mawazo ya ubaguzi, huyu Mwarabu huyu Mswahili, ni mawazo ya kupikwa kwa Mungu hayako. Karibuni nilikuwa Maka, mmekwenda hija. Akaja shehe wakati tuko Arafa, akawa anatuhutubia. Ndugu zangu, mie nililia kwa kwikwi. Kilichoniliza, shehe yule anauliza, hebu tujitizame hapa, nani mfalme? Hebu tujitizame hapa, nani waziri? Hebu tujitizame hapa, nani meneja na nani mtajiri? Anasema tumekuja sote, tumekuja kwa Mwenyezi Mungu kumwambia tumetubu. Ufalme wa mtu haupimiki, kila mmoja kavaa nguo moja kalizonga huku juu, mmoja kali. Shehe anasema huu ndo uungu. Sisi sote ni la ilaha illallah Muhammada Rasulallah. Unapokwenda kesho mbele ya Mungu huulizwi ulikuwa nani, unaulizwa ulifanya amali gani, kama pombe au kuwaonea watu na kuwaua wasomakosa, jibu utalipata huko. Ndugu zangu, hoja ya ukabila na ubaguzi ni moja katika kinachotufanya akina duni tuwe tayari kupata tabu zote kulinda heshima ya ubinadamu. Mimi mnayeniona na leo namwambia yule Shaka, yule mtoto mdogo aso adabu, mimi mnayeniona nilikuwa kiongozi wa Afro Shirazi Youth League darasa la 10. Nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana darasa la 14. Nazijua siasa za Afro Shirazi na niko tayari wakusanyike wote kina Shaka na Sadifa tushindane kama wao hodari. Lakini maisha yote Nilipokuwa Umoja wa Vijana sikufundishwa ubaguzi. Nimefundishwa kwa nini mapinduzi yametokea. Mapinduzi yametokea kwa sababu tatu kubwa. Moja, kikundi kidugu, kama ni Waarabu, kama ni Waafrika, kama ni Waswahili, kikundi kidogo kikitawala wengi kwa nguvu, wengi wakakataa. Wazanzibari wanatawaliwa na kikundi kidugu kwa nguvu, wanakataa na hawatokubali kuendelea kuonewa na kikundi kidogo. La pili lilosababisha yatokee mapinduzi ni ardhi, kwamba ardhi ndogo ya Zanzibar ikimilikiwa na matajiri wachache wa Kiarabu, jamii ya Wazanzibari walo wengi wakawa hawana nguvu kwenye ardhi. Sioni aibu kusema kwamba hivi sasa ardhi inamilikiwa na wakubwa tu wanaojidai kwamba wao ndio wenye nchi hii. Sababu kubwa ya tatu ni nafasi za utawala katika serikali. Walikuwa Waafrika au Waswahili kwenye serikali unawahesabu Aboud Jumbe, Hasnu Makame, Abdul Wakili, Ali Hamisi, wachache. Serikali ilikuwa inaendeshwa na kikundi cha wachache, wengine hawapati nafasi. Ni ukandamizaji. Hivi sasa nyie mnajua zaidi ubaguzi ulokuweko, hata haya hauna. Kaja kijana anasema Wazanzibari wenye haki ya kupata kitambulisho cha Mzanzibari alozaliwa hapa baba na mama, ananyimwa kitambulisho cha Mzanzibari. Ni haki ya kuzaliwa kwa mujibu wa sheria ilotungwa na wao CCM. Masheha wanaagizwa na viongozi hao hao wa CCM, hao musiwape, wapeni hawa. Ni ubaguzi wa kinyama. Kitambulisho, ndugu zangu, si kwa sababu ya kupiga kura. Kitambulisho, ukenda benki unaulizwa, tunataka tutambue kwamba wewe ndiyo mwenye pesa hizi, tuonyeshe kitambulisho chako. Ukenda pwani kununua tiketi ya kwendea Pemba au Dar es Salaam, unaambiwa lete kitambulisho chako ili tujue inapotokea ajali tujue nani tulomchukua kwenye boti. Unaulizwa kitambulisho chako. Unapotaka kwenda kukata pasipoti, unataka ujulikane kama unatoka Magomeni, unaulizwa kitambulisho chako. Unapokwenda benki kutaka fedha zako, unaulizwa kitambulisho chako ili pesa zile zijulikane kwamba unapewa wewe mwenyewe. Unaulizwa kitambulisho chako. Munapowanyima vitambulisho hivi, munawaziwia wasiwe na maisha. Sasa mnapojisifu mapinduzi haya kwa Wazanzibari, hawa wanyama, kama munatetea kuja kupata kura nyingi, muliwaziwia 2000 tukashinda, Mukawaziwia 2005 tukashinda, mukawaziwia 2010 tukashinda. Wazuieni mnavyozuia. 2015 hakuna mbivu wala mbichi, mtatoka. CCM jifundisheni, CCM jifundisheni. Nyie si wa kwanza wala wa pili. Ni mifano mia mimi hapa. Hakuna mtu aliojiona jabari kama Gaddafi. Alitawala miaka 40 kibabe. Ilipoanza Benghazi kuanza kukataa kulawaliwa, akasema atawaachia majeshi na masilaha. Aliwaachia, lakini kenda kufa kwenye pango ya choo. Pango ya choo, ndugu zangu, ule mtaro ule, hali ilipokuwa, katoka Ikulu kenda kujifisha kwenye pango la choo. CCM hamna cha kujilinda mbele ya watu wanaokataa kukandamizwa. Hamna. Na taarifa kwamba wanashuka vijana kutoka Dar es Salaam wanakwenda kupewa vitambulisho Mambo Msige ili waje wapewe Zanzibar ID waje wapige kura. Ongezeni. Na taarifa wanaletwa majeshi wenye asili ya Zanzibari